Kama Shishi Food leo imesimama, haikuanzia tu vup. Ilikuwa slow, slow, slow. Nilianzia nyumbani kwangu. Nikiwa hivi hivi tayari ni msanii. Nadhani mnaelewa Shishi Food na miaka 3 tu sasa hivi. Lakini nilisema tena nikiwa hot sana tu kwenye muziki na mnanijua vizuri sana. Nilitizama watoto wangu, nikatizama wasanii wenzangu wengine walionitangulia wako wapi? Kila siku kwenye game wanatoka anakuja, anatoka anakuja. Nikasema mimi lazima niwe na cha kufanya without muziki. Nikasema sasa nafanyaje? Napenda kupika. Of course nilikuwa na marafiki zangu, wasanii wenzangu wengi walikiwa kuja kwangu. Ikishafika kama saa 7 kamili unasikia dada anagongewa gate. Dada Chege kaja. Dada nani BILLNAS kaja. Washajikusanya. Dada si nani wote, yani wale troops zangu ambao mnawajua mara nyingi nikiwepo nao ndio ambao nilianza nao, walikuwa wanakuja kwangu kula bure kila siku nyumbani, kila siku wanapenda mapishi shishi. Nikaona hii sio isiwe nini, isiwe tabu bana, kina Chege, kina BILLNAS, kina Christian Bella bana, mimi saizi naanza kupika chakula bana, muwe mnanunua. Basi sawa Shishi, wazo zuri. Kwa sababu gani? Sisi tunapata tabu pakula, wakati hao wote bado hawajaoa, wako tu mablazameni, masista du nini, hawapendi jiko kabisa. Kama mimi naanza kupika chakula, na kama mnapenda kula basi mtakuja kula. Na tunaanza kesho, leo ya mwisho kula bure hapa. Kesho yake kweli nilitengeneza kitu Instagram, nikamwambia jamani, naanza kupika chakula, ambaye atakuwa anapenda chakula changu. Nikakipost chakula ambacho nikipika siku hiyo. Ninauza delivered, ninafanya, nikaweka namba ya simu. Bwana, siku ya kwanza nilichukua tu 50,000. Watu hawaamini, lakini this is serious. Kwa sababu vitu vyote ninavyo ndani, ninavyovitumia ndio hivyo hivyo. Sufuria kubwa nazo, majagi ya kunawia nayo, sijui glasi ninazo, natoa tu kwenye kabati. Hakuna sababu kwenda Kariakoo kununua vipya. Hapo ndipo watu wanapofeli kwamba lazima niwe na new brand ndio nianze kufanya kitu. Hapana. Kwa hiyo matumizi ya vitu nilikuwepo navyo, kilichokuwa kinahitaji ni hela yangu tu. Yaani sikutaka kuchukua hata hela kwenye hela ya muziki, sikugusa. Nikasema mimi naanza na 50,000 afu nione 50,000 inazaa nini leo kwenye biashara yangu ya chakula. Kwa sababu mama yangu aliniambia believe kwenye chakula, kwa sababu mimi nimewakuza na kuwasomesha kwenye chakula. Mama yangu mimi alikuwa ni mpishi hodari sana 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 pale Igunga. Basi asubuhi yake nikaondoka na binti yangu anaitwa Zai, nikaenda naye sokoni, nikanunua mahitaji, nikanunua kuku. Kuku wa kienyeji anasimama 13,000 mpaka 14,000. Kwa kawaida kwa mama lishe yote kuku anauzwa kwa kipande cha robo na kuku anatoa vipande 4. Si eti? Mimi of course chakula changu kinauzwa expensive kidogo. 10,000 kushuka chini. 5,000 ni waamini ugali mboga mboga au wali mboga mboga, lakini mboga ambazo ni heavy duties. Tunaita food platter, inakamilika. Sio? Kwa sababu wanapenda kula chakula changu. Ile kuku mmoja akitoa vipande 4 anaenda na wali ama ugali. Ina maana na kuku wawili, nimeuza wali na kuku wote wameisha, ninapata faida ya shilingi ngapi? Kuku 10,000. Tufanye mahesabu haraka haraka hapa hapa. Twende kwenye simu zenu ili muamini kwenye 50,000 inazaa hela nyingi. Kweli kabisa, msibishi. Twende taratibu, chukueni simu, mahesabu marahisi sana. Sijasoma lakini nimetumia akili tu ya kuzaliwa. Kuku wawili ni 14,000 mara mbili shilingi ngapi? 28,000. Tuna 50,000 hapo. Tununue mboga za majani, tumia 5,000 zote. Mchicha, matembele, fanya tu hivyo kwa sababu fungu la matembele kina mama mnajua ni shilingi ngapi sokoni? Si 500? Mafungu mawili buku. Piga kwenye mchicha, tumia buku 2, sawa. Tumeelewana? Nenda kwenye mafuta, nunua mafuta kile cha 3,000, kichupa kipo cha Korea. Sifanye matangazo lakini tunaenda sawa. Cha 3,000. Mahesabu hapo naomba. Mpaka itimie 50,000 au ipungue. Mchele kilo 2. Mchele shilingi 2,000 mbili, mchele super umenyooka 4,000. Sio? Tumefika wapi? Haya, katika 40 hiyo 10,000 ipigie nyanya, vitunguu, hoho, carrot na mazagazaga. Weka, usisahau kuweka maharage kilo 1 ni ambayo ni 2400. Alafu hiyo 7,000 ngapi? Ibakishe, nunua hivyo vitu vyote vilivyobaki.
Fanya haraka tu mahesabu hayo, alafu nikamilishie 50,000. Hawaamini kinachotokea. Yaani chakula ni kitu mkombozi wa hali. Mmepata shilingi ngapi? Na hata 50,000 haijafika. Haya bwana, nauza sahani yangu ya ubwabwa shilingi 10,000. Ina mboga ya karanga, ina matembele. Umepata shilingi ngapi? Lazima ifike hapo. Na ndio iko hivyo hivyo. Sawa? Kwa sababu vitu vinavyopikwa havina gharama. The way chakula tunavyokiandaa wewe mpishi na mkono wako Mungu aliyokujalia kupika. Unajua unaweza kula chakula changu na wewe ukaenda ukaangalia mapishi yangu niliyopika, ukaenda kupika kwako, usiwe ukawa umekula kama nilivyopika mimi. Mapishi tunatofautiana. Sio? Haya, tuna kuku vipande 8 tayari. Vipande 8 tunafanya 10,000 10,000, tunapata 80,000. Si eti ukishauza umemaliza. Hapo bado hujauza mboga mboga 5,000 5,000. Si umenielewa? Kilo moja ya ubwabwa inatoa plates 5 mpaka 4. Uongo kweli? Ambaye anajua, yani tunazungumza vitu vya kinyumbani kabisa vinaeleweka. Kama kuna mtu amesoma hotel management anaweza akazungumza pia hili. Ikitoa 5, uki haraka haraka hapo sahani 10 na nyinyi mmekula kidogo, mpishi lazima. Sasa wafanya 50,000 imezaa 50,000. Wewe hujaweka akiba wewe. Kesho ukaongeza tena katika ile 50 ukaongezea kuku mmoja, akawa kuku kesho watatu. Hapo ndipo Shishi Food ilianzia. Nilianza, niliuza, nilifanya delivered, delivered, delivered. Walikuwa watu wanajaa nyumbani mpaka nikaona kero. Kwa hiyo kutoka kwenye kuku wawili mpaka kuku 10 kwa siku. Kuku 10. Hapo sijakuwekea samaki, sijakuwekea sijui nini nini. Hiyo ni kuku. Kuku wangu mimi namuunga na nazi. Natamani sana mjue kwa nini na chakula changu ni 10,000 na mtu asiti na kinaisha kila siku. Sijawahi kulaza chakula tangu nimefungua Shishi Food. Tangu nasema ukweli Mwenyezi Mungu, tangu nimefungua nikiwa nyumbani mpaka sasa hivi sijawahi mimi kila siku nafanya malalamiko. Jamani Shishi, mbona biriani laisha? Naambia kabisa toeni oda yenu mapema. Mi biriani kwa siku napika kilo 20. Kilo 20 za biriani ni masufuria makubwa mawili. Biriani kilo 5. Kilo 5 ya biriani ni shilingi 300,000. Mfuko mimi nanunua shilingi 50,000. Si unanielewa? Yaani huo ni ukweli na tusibishane. Mfuko wa biriani shilingi 50,000 broiler nachukua kwa sababu biriani inaenda na ubwabwa. I mean inaenda na kuku wa broiler. Ni wewe unataka kuku wa broiler au unataka kuku wa kienyeji? Uamuzi ni wako. Sasa kama unatoa kilo 5 na kilo 20 inatoa shilingi ngapi? Kwa haraka haraka. 300,000 kilo 5, I mean kilo 5 kwa 300,000 inatoa, I mean kilo 5 unapata 300,000, kilo 20 unapata shilingi ngapi? 10,000 10,000. Shilingi ngapi? 1,200,000. Hiyo ni biriani tu. Saa 6 mpaka saa 9 biriani imeisha. Biriani tu, sijakupa mauzo mengine, vyakula vya kawaida. Hiyo ni Ijumaa kama leo. Yaani ni ukweli ambao nawaambieni. Kwa hiyo tumeongeza kipimo kutoka kwenye kilo 20 mpaka tunapika kilo 30. Ijumaa tu, yani biriani tu peke yake. Lakini katika hii Ijumaa siuzi biriani peke yake, nina vyakula vingine, hizo wali, hizo samaki, sijui makange, sijui vitu gani, vitu vingi ambao wengi wamekuja Shishi Food kula wanajua. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa siku unafunga 2,000,000 na chakula tu. Inategemea na eneo ambalo upo. Tafadhalini, naomba wapishi wa chakula waheshimike sana, ni matajiri kabisa. Ila tu hawajiamini kabisa, sijui kwa nini. Wapo Mnaamini hamwamini? Semeni ukweli. Mnaamini hamwamini? Sasa kwa nini msiwaambie na wenzenu kwamba chakula kinamtoa mtu? Watu wanaogopa kwamba kusafisha masufuria, kuosha sahani, kazi za kawaida hata nyumbani kwako unaweza kuzifanya. Kuanzia hapa jamani, mimi niseme umeona changamoto yangu eh? Na baada ya kutoka nyumbani nikafungua Shishi Food Kinondoni. Na kupanga Kinondoni sio masiala mzee baba. Sawa eh? Na watu wana enjoy, wanapata full AC. Kama ukitaka kukaa lounge, ukitaka kukaa pale nje ni wewe tu. Na saizi nimepata sehemu nyingine Shishi Food mpya, kazi kama kawa. Sawa? Kwa hiyo bwana mdogo, njoo nikupe lecture.
Nzuri tu, hata sio kazi ya chakula, nitakupa kazi nyingine. Sawa, asanteni sana.